Jumatano ya baraka ambayo ninaamini mpenzi mtazamaji, mahali ambapo upo umeweza kuamka ukiwa salama, na kama unaweza kuwa umeamka ukiwa katika hospitali, unatuangalia unasema ya kwamba kuna haya ambayo ninapitia katika mwili wangu, ninaumwa, ninapitia haya magumu ninayapitia, mchungaji, nitafanya namna gani? Asubuhi ya leo ninakwambia ya kwamba mshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huo uhai, maana ako na kusudi njema juu ya maisha yako mpenzi mtazamaji. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo tutaendelea na kubarikiwa na neno lake kutoka kwa mtumishi wake Elder Eric. Karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mungu akubariki mtazamaji mpendwa, na ninazidi kumshukuru Mungu kwa sababu yako, na hii imenipa ile hali ya kukuombea kwa sababu ya kuchukua nafasi ya kutazama hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Wewe ni wa maana sana, na ndio sababu Mungu anazidi na kukuinua na kukubariki. Ningetaka siku ya leo tukashiriki neno lake kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 22 hadi wa 24, ambako nataka ukachukua ile Biblia yako na tukaweze kusoma kwa pamoja, maana hii inakupa ule uhakika wa kujua kana kwamba yale ambayo tunanena kwa pamoja hakika ni Mungu mwenyewe ameyanena. Na unajua Mungu huzungumza nasi kupitia kwa Biblia yake, kupitia kwa Biblia ambayo yale ananena nasi hutuhimiza na kutuinua. Hebu tukatizame pale kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 22 hadi ya 24. Wasema hivi: Musa akawaongoza wa Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnungunikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Nataka kusema mtazamaji mpendwa, hili ni neno la Mungu ambalo linazidi na kututia moyo. Na kabla ya kuendelea neno la Mungu, ningetaka tukaweze kuomba. Baba uliye mwamba wa wokovu wetu, twaliinua na kulicha jina lako kwa ajili ya wakati mwema ambao umetupa kuwepo. Tuendalo kutafakari neno lako, twaomba ukatupe nguvu na Roho wako aliye mwalimu katuwezeshe kulielewa na kulifahamu zaidi. Bariki mtazamaji mpendwa na kuwa Mungu pamoja naye. Naomba ukamfikia awapo pale katika ile hoja aliyo nayo, naomba ukamfikie pale, ukamuinue kiwango kingine, na ukaweze kumfikia na njia yako ya kiajabu na ya kifahari. Mkuze pia kiroho. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini, amina. Mtazamaji mpendwa, nataka siku ya leo tukaweze kutazama ujumbe wenye kichwa manunguniko ama kunungunika. Na hii hali ya kunungunika tutapata kuiona pale katika wana wa Israeli ambao waliweza kuongozwa, na baada ya kuweza kuwa pale kwa huo muda wa siku 3 kama vile tumesoma, maana tunaona kana kwamba katika mstari wa 22 wasema hivi: Musa akaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Tunaona wana wa Israeli waliweza kuingia na ile hali ya malalamiko na ile hali ya kunungunika. Tunaweza sema malalamiko au kunungunika. Na hii hali ya kunungunika kwa wana wa Israeli waliweza kumnungunikia Musa. Na ndio sababu hata waona pale mwanzo kabla ya kufuka ile bahari ya Shamu waliweza, si jambo hili tulilokuambia kana kwamba utuache huko kuliko kuja kufia hapa, tulikuambia, tulikuambia. Waliweza kuwa na hiyo hali ya kunungunika, na akasema huko hapakuwa na makaburi. Unaona hiyo hali ya kunungunika ni hali ambayo hiyo ilikuwa inafanywa na mtu ambaye alikuwa na makasiriko. Na unajua mtazamaji mpendwa, wewe na mimi huingia katika hali ya kunungunika. Na unajua manunguniko si bora, maana hii hali ya kunungunika ni hali ambayo inaonyesha kana kwamba hujaridhika.
ama kana kwamba ungehitaji jambo hili lifanywe na njia ambalo pengine ingekuridhisha. Na ndio twaona hawa wana wa Israeli badala ya kuwa na wakati wa kutafakari vile Mungu aliweza kuwaongoza wakati walitoka huko Misri, wakati alipata kuwafanyia hiyo miujiza, wakati walivuka bahari ya Shamu, wakati waliongozwa, wanaingiwa na malalamiko. Pia nao, mtazamaji mpendwa, badala ya kuwa na wakati wa kushukuru Mungu, najua mara kwa mara uingia katika hali ya kunungunika. Unapata kuchukua ile hatua, uko pale umebarikiwa na watoto, unanungunika, unasema hao watoto wanafanya hivi, naye huyu mtoto anafanya hivi, naye huyu mtoto anafanya hivi. Unanungunika, unasahau kana kwamba kunaye ambaye hana mtoto, na watoto ni baraka. Badala ya haya manunguniko, nataka ubadilishe manunguniko yako siku ya leo na ukaweze kuingiwa na ile hali ya kushukuru Mungu. Pengine uko pale unanungunika, hii kazi iko hivi, hii kazi ni ngumu, hii kazi nimepewa mingi. Unasahau kana kwamba kunaye ambaye hana hiyo kazi. Kwa hivyo ni vizuri kuepuka manunguniko ukabarikiwe na Mungu. Maana mtazamaji mpendwa, wana wa Israeli Mungu alikuwa na kusudi jema juu yao, kuwapa nchi ambayo aliweza kuwaidia, nchi ambayo ilikuwa imejawa na mema, lakini hawakujua hayo, walizidi na kunungunika na hawakutafakari vile Mungu alivyowaokoa kutoka kwa maadui wale ambao waliweza kuangamia pale katika bahari ya Shamu. Hebu angalia mtazamaji mpendwa, vile Mungu kupigania mara kwa mara, vile Mungu kuinua. Kwa hivyo ni vizuri kuepuka manunguniko. Kama unataka kubarikiwa zaidi, epuka manunguniko. Zidi na kuambia Mungu akuwezeshe, zidi na kuambia Mungu akuinue, zidi na kuambia Mungu akubariki, badala ya kuingia na ile hali ya manunguniko. Najua wengine wameweza kuingia katika hali ya manunguniko, kunungunikia waume zao, wake zao, badala ya kutafakari kana kwamba kuna ambao hawana na wewe uko nao. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na ile hali ya kushukuru Mungu badala ya kunungunika. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vema kuepuka manunguniko na kujawa na shukurani. Ni vizuri kuepuka manunguniko na kujawa na shukurani. Angalia wana wa Israeli waliweza kunungunikia Musa, naye Musa hakuwa na amani. Unajua wakati unapata kunungunika hauna amani moyoni mwako. Kwa hivyo pia hii hali ya kutokuwa na amani inaweza kuletea madhara. Kwa hivyo ni vizuri kuepuka manunguniko, mtazamaji mpendwa, naye Mungu ataweza kukuinua. Na tukiwa na hiyo hali ya kuepuka manunguniko, utaona Mungu akikukuza kutoka hatua moja kwenda jingine. Na ndio sababu utaona kule kunungunika kulifanya wana wa Israeli wasirithi ile nchi Mungu aliyowapia. Kwa hivyo tunaona kana kwamba pia kunungunika kuna madhara. Maana hii madhara ni gani? Kunungunika kunaweza kukufungia milango, kunaweza kufanya milango iliyofungwa isifunguke. Kunungunika kunaweza kufanya usisonge mbele. Kunungunika kunaweza kufanya wewe usiweze kubarikiwa. Na pia kunungunika kunaweza kufanya upoteze mwelekeo. Kunungunika pia, mtazamaji mpendwa, kunaweza kufanya upoteze baraka. Na pia kunungunika hatima yake si jema. Hebu angalia wana wa Israeli, hawakufika ile nchi walioahidiwa. Unajua Mungu anasema anatuwazia mema. Ukiangalia katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 inasema nini? Hebu tuangalie pale mtazamaji mpendwa, kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 inasema nini? Maandiko ya Mungu yanasema hivi katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Mungu anatuambia nini? Mungu anatusema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Mtazamaji mpendwa, waona vile Mungu anasema anatuwazia mema. Simba wa Juda anatuwazia mema. Mtazamaji mpendwa, Mungu anakuwazia mema. Kwa hivyo ni vizuri kuepuka manunguniko. Kwanza anasema yale anatuwazia ni mambo ya kutupa amani, na hata siku zijazo ambazo ni hatima yetu. Your tomorrow will be better. Ndio sababu mwimbaji akaimba akasema, my tomorrow shall be greater than today. Najua kana kwamba kesho yako itakuwa kubwa, ambayo ni kubwa yenye amani ama kubwa. My tomorrow shall be greater than today. Kesho yako itakuwa kubwa kuliko leo. Na mwimbaji akaimba akasema, naona kesho, kesho iliyopambwa na Mungu.
Nataka kusema nini mtazamaji mpendwa? Ukiepuka hayo manunguniko utapata kesho ambayo imepambwa na Bwana. Kwa hivyo tuepuke manunguniko mtazamaji mpendwa. Manunguniko yamefanya hata ndoa zivunjike. Manunguniko yamefanya hata miji, boma zikose amani. Manunguniko yamefanya hata wewe usiendelee katika kazi ile uko nayo. Maana unanungunika, unanungunika, mwisho unapata ufanyi vyema katika hiyo kazi na unapoteza ajira. Kwa hivyo tuepuke manunguniko mtazamaji mpendwa, kama tunataka Mungu atuinue. Wana wale wana wa Israeli walikosa nchi ya ahadi. Nasi ni vema tuepuke manunguniko, tusikose baraka na mema ya Bwana anayotuwazia, kama vile tumeona katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Mtazamaji mpendwa unaonitazama, ni vema kujua kana kwamba manunguniko yatafanya milango yetu izidi kukaa kama imefungika. Na ni vizuri pia wewe unayenitazama pale, tuepuke manunguniko kwa watoto wetu. Huenda kukaathiri maisha yao. Unajua wakati unaendelea na kunungunika juu ya watoto wako, pengine wako pale kazi, hawezi kukusambazia kitu, hawakutumii kitu kwa simu, pengine hiyo inaweza hata kuwafanya wasiendelee vema. Usinungunike kwa ajili ya watoto wako, badala ya kuwanungunikia wanenee mema, maana manunguniko inaweza leta lahana kwa watoto wetu. Tusiwanungunikie, tuwanenee mema. Pia wewe uko pale kazini, huenda ukakosa kuongezwa cheo kwa sababu ya manunguniko yako. Uko pale kazini unaendelea kukunungunika, pengine kukunungunika kunaweza kufanya usiwe na ile hali ya ule moyo wa kufanya kazi, the breakthrough, upenyo wa kazi usiwe nao. Kwa hivyo tuepuke manunguniko. Wazazi wako huenda ukapata laana kwa kukosa kufanikiwa katika maisha yao, kwa sababu wewe wazazi wako wanashinda wakilalamika juu yako. Kwa hivyo pia na wewe ni vizuri pia kuangalia kwa nini mzazi pengine anaweza kuwa analalamika, ananungunika kwa sababu yangu. Pengine huenda kwa sababu ya tabia yangu ambayo ni nduni, ambayo haifai, ndio sababu ananungunika. Mtazamaji mpendwa, mwanarika unayeniangalia pale, mtoto, unajua neno la Mungu lasema, enyi watoto watiini wazazi wenu, na katika kutii pia kuna kuheshimu. Pengine uko pale na uheshimu wazazi, pengine wananungunika kwa sababu yako. Hebu angalia mahali kuna dosari na ukaweze kurekebisha. Uliyenitazama pale na unayeniendelea na kunitazama pale tunapoendelea na hichi kipindi. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia ni wapi ambako nastahili kurekebisha. Kanisani wengi pia hulalamika wakati kunao njia nyingi za utoaji, utumishi uko pale, tumeambiwa tufanye jambo hili, wengine wanalalamika na hata wanafikia hali ya kuweza kuambukiza wengine ama kuambia wengine tusikaweze kufanya hii jambo. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, nataka kusema nini tunapoendelea na ujumbe wa siku ya leo? Tuepuke manunguniko, tupate baraka za Mungu. Maana tunapoendelea na kunungunika, basi baraka zitatujia. Lakini tunapoendelea na kuepuka manunguniko, baraka zitatujia. Mtazamaji mpendwa, manunguniko yanaweza kufunga milango ya baraka. Ni ombi langu kuanzia leo, manunguniko, mtazamaji mpendwa, tukaweze kuepuka katika maisha yetu, ili tukaweze kubarikiwa, na tutaweza kusimama na kusema laiti ningalijua. Hebu Mungu akuinue, hebu Mungu akuwezeshe, hebu Mungu aliye tumaini letu akasimame nasi tunapochukua hatua ya kuepuka hii hali ya kunungunika. Ukitizama vile wana wa Israeli walikosa ile hali, ile nchi ya ahadi ambao waliweza kuahidiwa, nawe nami tuepuke manunguniko, tusikose mbingu. Maana pengine huenda ukakosa mbingu, pia nami nikakosa mbingu kwa sababu ya kunungunika. Mungu atusaidie tunapochukua hatua, mtazamaji mpendwa, ya kuepuka manunguniko. Na unajua wengi wakati wananungunika wanapata kuongea maneno ambayo si matamu, wanaongea maneno ambayo ni mazito, wanaongea maneno ambayo ni ya kuongofya. Kwa hivyo tuepuke manunguniko ili tukaweze kufaulu. Tuepuke manunguniko tukaweze kuendelea. Tuepuke manunguniko tukaweze kufunguliwa baraka zetu. Naye Mungu atatuinua na atatubarikia. Mungu alibariki neno lake. Wewe uko pale hujaokoka na ungependa kuokoka siku ya leo, sema hili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Nikapate kusamehewa. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nimefanyika mwana katika nyumba lako. Enenda nami nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Wewe ulioomba hiyo ombi, ni vizuri kujua kana kwamba umefanyika mwana. Ni vizuri kuchukua hatua ukatafute kanisa ambalo utazidi na kushiriki, ambalo litakusaidia kukua na kukomaa kiroho, naye Mungu atazidi kuwa pamoja nawe. Mtazamaji mpendwa, ni vyema tukaweze kumalizia kwa pamoja kwa hii ombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuna asante na shukurani kwa ajili ya hichi kipindi. Naomba ukabariki mtazamaji mpendwa ambaye tumekuwa kwa pamoja tangia tulipoingia katika ujumbe. Naomba ukampe hii hali ya kuepuka manunguniko, ili ukaweze kumbariki na akaweze kufunguliwa baraka zake, maana pengine huenda baraka hizo zikaweza kuwa zimefungwa kwa kuwa na hii hali ya manunguniko. Hebu ukatusaidie pia, ukasaidia wanarika wetu kuepuka manunguniko, pia ukasaidia waume zetu na pia wake zetu kuepuka manunguniko, baadhi ya hao wote, kwa sababu huenda ikafungia kila mmoja baraka. Imidiwa na tukuka, maana wa Mungu mwaminifu. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, hadi siku jingine, nimefurahi kushiriki nawe katika kipindi cha leo. Tuzidi kuwa pamoja, kuwa na wakati, na unajua kana kwamba Mungu atakubariki, atakuinua. Najua si bure kuchukua wakati wako kusikiza hichi kipindi. Najua si bure kuchukua wakati wako kutizama kipindi hichi na pia kituo hiki cha Undugu TV. Mungu azidi na kukuinua na kukubariki. Hadi siku jingine, Mungu akutembelee na njia ambayo utatoa ushuhuda. Asante na Mungu akubariki.
Mtazamaji, ni kweli kabisa, hakuna haja yoyote ile ya kuweza kunungunika. Acha manunguniko, mpe Mungu nafasi, mtumainie huyo Mwenyezi Mungu. Usinungunike kwa kile ambacho unaweza kuwa unapitia. Hayo yote, hata kama ni changamoto za aina gani, Mungu anajua. Hayo yote ambayo unaweza kuwa unakaa unajiuliza, mimi Mungu ameniweka nikiwa na wewe kwa sababu gani? Mungu ameweza kuniamsha nikiwa katika hali hii kwa sababu gani? Usinungunike, lakini mpe Mungu nafasi na utaweza kuona nguvu zake, utaweza kuona uwezo wake. Hawezi akakuacha, maana wewe ni mtoto wake na yeye ni baba yako. Hawezi akakuacha kamwe. Usinungunike, lakini mpe nafasi. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nawe. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena katika marudio ya hiki kipindi. Bye bye.